Baada ya hiyo break, Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, ni sawa trafiki kuongoza magari barabarani wakati taa zinafanya kazi?
Duniani kote askari wa usalama barabarani jukumu lao ni kuweka usalama barabarani, lakini pia ukiangalia katika miji mikubwa swala la foleni ni swala limekuwa la kawaida kabisa. Hata hivyo kuwepo kuna malalamiko kwamba foleni zinazokuwepo kila siku zinatokana au zinasababishwa na askari anapokuwepo barabarani na kuongoza magari. Ndio maana leo tumekuja na swali. Ni swali gani?
Swali yetu ambayo tunakuja nayo leo inasema hivi: je, ni sawa trafiki kuongoza magari barabarani wakati taa zinafanya kazi?
Yeah. Ni sawa kweli, maana inaweza kawa ni sawa na inaweza kawa sio sawa. Ndio maana imekuwepo ni mada ambayo nyinyi mtoe hoja. Lakini kabla tujachanganua na kuzama ndani na kutoka na mwanga mkubwa katika hilo swali, labda ningeanza na kuuliza swali langu la kwanza. Kati ya taa na traffic, yupi ambaye mnafikiria kwamba anasababisha foleni?
Trafiki
Traffic ndio anasababisha foleni.
sababisha foleni.
Eti mnakubaliana naye kwamba ni traffic?
Ndio.
Hapana,
Wote?
Wote.
hapana, hapana, sikubali.
Mimi sikubali.
Hapana.
Eh,
Sikubali kwa sababu ukisema trafiki anasababisha foleni inategemea na trafiki anaongozaje barabara. Kama akiwa anaongoza kwa kufuata ile timing, anasema kwamba okay, barabara hii ni barabara kuu, labda ina magari mengi, kwa hiyo anavuta sana, alafu anavuta kidogo kule sehemu ambayo barabara haina magari mengi.
Huenda trafiki akawa anaita barabara moja muda mrefu, aidha kuna mtu kampigia simu, bwana mimi niko sehemu fulani nivute. Unaona, trafiki akachukua muda mrefu kumvuta mpaka yule apite. Wakati amechukua dakika 5 au 10 kuvuta sehemu moja, atambue kwa upande mwingine kasababisha foleni muda mrefu kuliko na taa. Taa zikiwaka zinakuwa zina timing, either dakika 5 upande huu, dakika 5 upande huu. Na inapokuja issue kwa ya main road, zile highway zinatambua kuwa muda fulani patakuwa na watu wengi, kwa hiyo either patachukua dakika 3 zaidi kuliko barabara nyingine. Kwa hiyo tukiwa na taa zinaweza zikadhibiti zaidi foleni kuliko trafiki. Na pia hivyo hivyo tizama katika majiji makubwa. Katika majiji makubwa hakuna trafiki. Na mtu unapotumia trafiki it means kiteknolojia au kimaendeleo huko chini.
Basi naona katueleza, lakini tupate maelezo zaidi kutoka kwa wataalamu wetu, si ndio?
eh, ndio. Sana sana.
Basi twendeni kwenye Zama Ndani tukapate mwanga zaidi.
Taa za kuongoza magari barabarani kazi yake ni kuongoza vyombo vyote vyombo vya kutumia moto, magari, pikipiki, watembea kwa miguu, ndo jukumu ya zile taa za barabarani. Lakini pia kazi za msingi za askari wa usalama barabarani ni kusimamia sheria zote zinazohusiana na mambo ya usalama barabarani kwa karibu sana, ikiwa ni pamoja na hilo jukumu la kuongoza magari barabarani. Uwepo wa askari wa usalama barabarani katika taa za kuongoza magari ya hiyo ni kwa ajili ya kusaidia kupunguza msongamano wa magari katika barabara zinazoingia katika eneo hilo ambapo kuna hizo taa za barabarani. Kwa sababu zile taa zimefungwa kwa utaalamu kulingana na mahitaji ya zile barabara. Na barabara hizi si kwamba barabara zote zinakuwa na uwiano wa magari sawa kulingana na yanayoingia na kupita katika maeneo hayo. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta barabara moja ina magari mengi kuliko gari nyingine. Kwa hiyo sasa kwa maana ya kwamba ule muda uliowekwa unaweza ukawa hautoshelezi kuweza kupunguza yale magari na matokeo yake foleni inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo askari anapokuwepo katikati kuongoza magari ni kusaidia kupunguza foleni katika barabara zile ambazo zinakuwa na magari mengi kwa wakati huo. Labda tuchukulie kwa mfano taa za hapa Moroko. Kwa hiyo unakuta kwa muda wa asubuhi kunakuwa na magari mengi sana yanayotoka upande wa Mwenge kwenda mjini au kuelekea maeneo mengine kutokea Mwenge, na yanayotoka upande wa huku kwa Mwalimu Nyerere Mikocheni kuingia pale kwenye mataa si mengi kama ambavyo magari yanayotokea huko. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba tukisema tuziache taa, wale wanaotokea upande wa Mwenge wataathirika zaidi, foleni itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo lazima askari aweze kusaidia kuweza kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini tukisema tuache taa zenyewe zifanye kazi kwa kuongoza magari, italeta usumbufu mkubwa sana, foleni inaweza ikafika mbali sana.
Kwa muda kwa mfano wa jioni ni muda watu wanatoka maofisini kurudi majumbani. Kwa hiyo tunatoa kipaumbele kwa wanaotoka katikati ya mji kurudi huko pembezoni mwa mji.
Tumeona jinsi askari wa barabarani wanavyokuwa na mchango mkubwa wa kupunguza msongamano wa magari barabarani, lakini pia inasemekana hao hao askari ndio wanaosababisha ajali nyingi barabarani, ingawa wanapata mafunzo. Lakini sasa je, kwa nini kuna ajali barabarani ingawa wanapata mafunzo?
Ni kwamba kazi moja haiwezi kufanywa na mihimili miwili, yaani trafiki pamoja na taa za barabarani. Inatakiwa kama trafiki amesimama barabarani kwa ajili ya kuongoza magari, yeye natakiwa muhimili mwingine wa pili kama taa zizimwe ili aonekane trafiki peke yake barabarani. Kama tumeamua kwamba ni muhimili mwingine wa taa zinazoongoza magari barabarani, inatakiwa trafiki aondoke ili madereva wa concentrate na taa zinazowaongoza barabarani.
Okay, kwa kuwa wao umesema hivyo, nyewe mnafikiria kwamba wenyewe hawajui kwamba wanatakiwa wazime kimoja waache kimoja kifanye kazi eti mama?
Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri maendeleo ya sayansi bado yako chini. Kwa hiyo wanaona kwamba wakizima mpaka waje kurekebisha tena itachukua muda, ndio maana wanaacha tu inaendelea kuwaka huku wanaendelea kuongoza magari.
Mimi naona kwanza ni kama vile tunauza ng'ombe kwa kesi ya njiwa. Yaani ni hasara sana. Matrafiki wanakuwa barabarani muda mrefu, ni binadamu wale wanachoka. Mwisho wa siku kama ulivyosema kwamba kuna kutokea wakati mwingine ni kama upendeleo, gari fulani zinakuwa zinavutwa zaidi, zingine zinakuwa zinacheleweshwa. Kubwa lililotakiwa kufanyika, trafiki wanafanya kazi nzuri barabarani, na kama mada ilivyosema kwamba ilikuwa lazima wakati taa zinafanya kazi trafiki asiwepo kabisa. Kama wataamua nani trafiki afanye kazi, basi taa zizimwe. Lakini la mwisho na muhimu, tume advance sana kwenye teknolojia sasa hivi. Wenzetu Kongo na mahala penginepo na majiji mengine makubwa wanatumia robots.
Ni kweli.
Robots pia zinasaidiwa na kamera kwamba inaita magari kulingana na umbali na wingi wa magari kwenye barabara fulani, lakini zile kamera zinakuwa zinasoma, alafu kuna traffic hao wanakaa tu kwenye central room kwa ajili ya kuongoza baadhi ya vitu fulani fulani.
Kuangalia control. Nakumbuka kwamba siku moja nilikuwa nimekaa kwenye barabara ile pale inayokwenda Segerea. Pale pana taa. Watu wa kwenye magari ni madereva wanaangalia taa. Yule traffic asimama pale katikati. Traffic alisababisha ajali na matokeo yake baada ya kusababisha ajali alikimbia, aliondoka pale. Baada ya kuona ajali imetokea.
Akawa mwanariadha.
Anaita huku kati huyu wa taa amesharuhusiwa afanye nini? Apite. Huyu huku asimame ili nini? Mpaka itavomwakia taa yake. Huyu anapita na yeye huku anatazama upande mmoja tu, anaita huku, matokeo yake akasababisha ajali. Baada ya kusababisha ajali, yule trafiki kilichofanyika pale ikawa amekimbia. Ikaonekana ile nini ajali imetokea kutokana na trafiki. Trafiki hatuwakatai kukaa barabarani. Trafiki wakae barabarani ni kuangalia usalama, ni nani anakosea sheria, ni nani afuatishe utaratibu wa taa. Unaona? Ndio maana wanakaa askari pale, wanakuaga na vifaa, wanakuwa na bunduki, wanakuwa na pikipiki. Ni nani ambaye amekosa sheria, wana haki ya kumchukulia hatua. Lakini trafiki sio kukaa kufanya kazi ya kuhimiza kuita magari kama wanavyosema. Hiyo ni anakosea. Maana anaweza kuita magari huku, utaona huku anaweza kuita dakika 2, huku akaita dakika 20. Unaona? Kwa hiyo trafiki ndio anasababisha ajali.
Unapotumia taa na trafiki akasimama, it means haamini zile taa kama zinafanya kazi vizuri, ndio maana akasimama pale. Au trafiki atapokuwa na kiongoza magari wakati taa zinafanya kazi, panapotokea dharura, mfano msafara wa rais au kiongozi yoyote, ni lazima taa zisitumike, trafiki atumike kuongoza msafara ule upite. Sasa hakuna Dar es Salaam, hakuna msafara, taa zinafanya kazi na trafiki inafanya kazi. Kuna mawili, aidha ndio nikasema mwanzoni, trafiki kapigwa simu na jamaa yake yuko Selander Bridge iko mbali, kwa naomba amnyooshe kwanza, amvute atoke. Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa aruhusu zile gari mpaka ile gari alipigwa simu ipite, hapo inaweza ikasababisha foleni, pia inaweza ikasababisha ajali. Kwa hiyo mimi kusema hoja yangu kuwa trafiki hawajiamini kutumia taa na wao wenyewe kusimama barabarani.
Unajua kaka, unajua ulichosema hivi kwamba kuna watu wanaopiga simu. Nimesikia sana hiyo watu wanasema kuna watu wanaopiga simu wanaambia bwana, mimi nakuja nakaribia. Mna uhakika kuna mmoja wetu alishawahi kufanya hivyo akapitishwa na traffic?
Yes.
Umeprangia.
Ama tunasikia wote?
Hamna uhakika.
Eh?
Wapo wale ambao wanaofanya hivyo na wanasema,
Lakini inawezekana.
Umbea umbea.
unawasikia.
Kweli wanasemaga,
Sio umbea umbea, lakini inawezekana.
Watu wengi wanasema hicho.
wanasema kweli,
Inawezekana, lakini umbea umbea inawezekana.
Umbea umbea tu, hamna
Haina uhakika,
Kwa nini siwezekane?
uhakika.
Watu wanakaa mtaani wote pamoja.
Hamna uhakika.
haina uhakika hiyo.
wanasema.
Kwamba watu wanakaa sehemu moja mtaani, anajua vipi leo huko kazi sehemu gani? Mwambia nitakuwa pale mataa Ubungo. Haya basi na mimi muda fulani, lakini nani kweli anajua fulani yuko sehemu fulani na anategemea kupita. Kwa anampigia simu kweli kwamba hisi hebu vuta kidogo huko kidogo, hali sio nzuri sana. Anavuta anavuta anapita, akishapita basi.
Kwa hiyo robots zingefungwa ambazo kwa gharama ya manunuzi ni gharama ndogo sana kuliko kuwalipa traffic.
Unajuaje? Unajuaje kama gharama ya matumizi ni ndogo sana?
Tunafanya utafiti kwa sababu robots ni kifaa tu kikishanunuliwa mara moja kinabaki,
Kikubwa kiasi gani? Maanake hatujawaona hao robot.
lina umbo la binadamu kabisa na
Okay.
Kama
halipendelei wala hakuna kupigiwa simu kama wenzetu wanavyosema hapa. Linafanya kazi kwa mujibu wa mwongozo wa nini, wa kamera, lile linafanya vizuri kabisa na ubora kabisa.
Na wanafanya kazi katika ubora. Okay, hiyo ni moja ya ushauri. Nyie mna ushauri gani katika kitengo cha traffic katika kuboresha kuongoza usalama barabarani?
Nashauri kwamba wakati mkubwa anamwambia trafiki akaongoze magari, atoe taarifa kwenye ile control ya taa zizimwe.
Maana kuna mtu anaweza akapita taa linawaka, kumbe trafiki amesimamisha hajaona, anaweza akasababisha ajali.
Okay, kaka kule nyuma.
Trafiki awepo, lakini sio kuongoza magari, sababu taa zipo. Awepo tu kwa usalama wa pale barabarani.
Taa zitumike kuongoza magari na zitumike ziwe na sense kujua ni upande gani una magari mengi, upande gani una magari machache. Lakini traffic haipo pale, maybe labda in case kuna msafara labda unapita wakati ule, ndo atumike nini kuzuia magari ili kuvuta ule msafara.
Trafiki wawepo na taa pia ziwepo, ila kwa ajili ya uboreshaji taa za barabarani ambazo zipo kwa sasa hivi ziboreshwe. Kuna mjumbe mmoja alisema kwamba ziwe na sense ya kuona mbali kwamba okay, barabara hii ina foleni sana, kwa hiyo tuendelee kuwasha kijani ziendelee kupita. Kwa hiyo nahisi hiyo inawezekana ikasaidia na kuondoa au trafiki wakabaki tu kwa ajili ya kusimamia usalama.
Masai, umesikia? Mimi nimependa robot
nimesikia. Mimi hata mimi napenda hiyo.
lakini tatizo la Tanzania wana tabia ya kushangaa. Si unajua? Wanaweza kumshangaa mjusi amekaa pale.
Mtu anashangaa mpaka anapoteza muda kazini kwake, anasimama tu anatazama.
Umeona? Umeona? Kama hawajaanza kuwashangaa marobot. Sijui.
Leo ndio nigundua kitu. Kuna siku lakini njaa kwenye foleni mbaya. Kuna siku nimtazama trafiki inafuruta kule nafuruta kule nafuruta kule, njaa inauma. Mpaka nikakalisika nikamtwangia honi. Kwa alikalisika akanitazama hivi mwenyewe nikanyamaza. Basi niweka pale mpaka ndevu inaota pale.
Nakukomesha.
Akalipisa kwamba na mimi niko kwenye nafasi yangu, utakoma leo. Bwana yule anacheka pale. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ratiba yetu tunaweka hapo ramani.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break kidogo, tukirudi ili tuendelee na mada yetu ya pili.
Subiri hapo hapo usitoke.